Bunge la wananchi, Sisi William Samoei Ruto, sisi unaweza nunua MP wote, unaweza nunua kila mtu au viongozi wote, Lakini wewe ulisema mzuri kwamba there is no shortage of fools in Kenya.
Nguvu mashinani. Wanunue.
Na pia sisi tunataka kukuambia hivi, there is no shortage of leadership in Kenya. We have so many people in Kenya that can take charge and lead this country to the place that Kenya inalingana iende kulingana na national anthem yetu. Raila Amolo Odinga, nataka ushikilie hapo.
Shikilia.
Na sisi kama watu wanaazimio haturudi nyuma, tunaenda mbele.
Ndio.
Backward never, forward ever. Na sisi tumeambia William Samoei Ruto, ulikuwa unaita Raila mganga, na Raila akakwambia kitendawili, huyu mnyama hasikii ila kwa kipigo. Na sisi tunangojea Raila Amolo Odinga utuambie tuende tupige hii mnyama inaitwa Burukenge, William Samoei Ruto.
Utajua ujui.
Huyu William Samoei Ruto, Jana nimekaa chini, nimeangalia mzuri, kila mtu mwenye ako kwa Ruto ni ule ako ameweka machozi kwa macho, akilia Ruto unamwangushia milioni 1, akitoa machozi unamwangushia milioni 1.
Unakwanga nani?
Sisi Waluhya, Wajaluo, Wakikuyu, maybe wewe Mkale kama William Samoei Ruto, ama wewe Mkale Rigathi Gachagua, sisi hatutambui machozi kama wanaume.
Hatutambui.
Mwanaume ukiamka saa hii unaamuka unaenda unatafuta.
Kweli.
Esther Passaris, sura siku hizi si ya maana. Sisi siku hizi tunaangalia tabia.
Ewe.
Kama wewe unataka na Ruto, enda peke yako, usitake kuenda na jina ya Raila.
Kama Omanga. Hizo
Enda peke yako. Ulikuwa unadanganyia Sonko ati unaenda kuona Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ako na watoto wengi, hakuwa na nafasi yako ya ndio maana umeanza kumangamanga, umeambukizwa na tabia ya Omanga. Enda na William Ruto.
Hiyo ujinga.
Manake alikutishia zile street lights umeweka pale Mombasa Road. Akakwambia usipokuja upige yes, ati nitakunyang'anya zile taa. Wewe Esther Passaris, ulikuwa unaomba Raila pesa, unapelekea watu mattress pale Kayaba, unapelekea watu mattress pale Ruben. Esther Passaris, kumbuka hapa Githurai ulikuja hapa ukiomba kura na tulikulinda mpaka Thika Road, hakuna mtu alikutisha.
Ni kweli.
Saa hii ukarudi, nitakuwa miongoni kwa wale watakuchapa. Na hata sioni chenye watu wanakupenda, manake wewe Esther Passaris na bibi yangu wewe hata uko chini sana.
Umetuanguza.
Esther, Raila alikupata ukiwa chokora pale Mombasa Road, ukiwa na kazi yako pale Mombasa Road, akakusafisha akakuleta Nairobi. Kumbuka kulikuwa na Shebesh, siasa zako na za Shebesh hata haziangalishani, lakini tukakuhurumia, tukakupea kura, na ndio maana unaitwa Muthoni Esther Passaris, maanake uko na adhoni, aibu kwa Kikuyu, wewe na adhoni, wewe Esther Passaris.
Umenoki Ruto.
Kitu ingine, Kanini Kega, najua umeenda kwa William Ruto ndiye akusafishe hii nyumba iko hapa Kahawa Sukari. Hii umejenga hapa na pesa ya wizi. Sisi tushajua Uhuru Ruto akikusafisha, sisi nyumba tunajua mahali iko. Umeweka hapo na pesa ya wizi, enda usafishwe. Jalango, wewe tunakutambua.
Wewe Jalango.
Juu tunajua umeenda kwa William Ruto juu uko na tenda za kujenga nyumba. Manake mahali ulikuwa unafanya wash wash. Sasa umefanya wash wash na juu serikali hii ya William Samoei Ruto ni ya wash wash. Wewe William Samoei Ruto, wakati uliona pesa inabadilishwa, ukaingia kwa makanisa, mapasta wakawash pesa yako, wakazisafisha zikakuwa sawa. Saa hii umegeuka hao mapasta, unapiga mapasta. Wakati Ida Odinga alisema kwamba hizi kanisa tuziangalie, mkasema Ida Odinga anaomba shetani.
Ati ni mganga.
Wakati Martha Karua alichangia, mkasema Martha Karua ni pagan, ati ni atheist. Sisi tunataka kuambia wewe William Samoei Ruto, umefanya watu wengi hata Sunday ikifika hawaende kanisani, manake unaongoza hapo juu na spirit ya kishetani. Ikifika Sunday inaingia watu heri waende ukahaba kuliko kwenda kanisani. Manake William Ruto, wewe ndio kuu,
Ruto na Mackenzie Ruto na Mackenzie wameshikana.
Wewe ndio kuu. Ume Omanga, kale katoto kale kanaitwa Toto, ukapeleka huko UK, huko sijui ni nini unasambaza pale, usambaze pesa ya Hustler Fund, wewe unasambaza sijui ni nini uko nayo. William Samoei Ruto, wacha kusambaza hiyo kitu bwana, sambaza pesa hii yenye umesema unatenga.
Acha kusambaza. Hata nashuku bibi ya Mackenzie ni wewe uko nayo saa hii.
Na utuambie mabibi wale walipotea Shakahola ulikuwa unawapeleka wapi?
Ulikuwa unawapeleka wapi?
Kiti ya tatu, William Samoei Ruto, umekubali ati bibi yako ajengee ofisi. Ani kwani mabibi zetu si mabibi, hawajatuzalia? Ukachukua ghost worker anaitwa Mudavadi ukamweka hapo. Sasa hii unasema ati kila mtu alipe ushuru tujitegemee. Tulikuwa tunalipa ushuru siku za Moi, tulilipa ushuru siku za Kibaki, tukalipa ushuru siku za Uhuru. Uhuru is the best president we will never have in this country.
Ni kweli.
Even if William Samoei Ruto uongee kizungu mingi, inchi haiongozwi na kizungu, inchi inaongezwa na wisdom ambayo wewe huna.
Hakuna.
Uko na ushakahola mwingi kwa hiyo akili yako.
Uko na Shakahola.
Enda kwanza Mackenzie akuondoe hiyo ushakahola, ndio urudi hapa Kenya uongoze inchi mzuri. William Samoei Ruto, sisi hatukuchagua uonye Biden, hatukuchagua uonye UK, sisi tulikuchagua utufanyie kazi.
Hatukuchagua hiyo.
Na kama kweli wewe ni president wa Kenya, amuka leo ushukishe mahindi, na kama si hivyo, sisi tutaamuka, tutavaa mzuri, tutaingia hizi masupermarket, tutajibebea unga, manake umesema unga ni 100 na ukasema mwisho wa wiki itakuwa 150.
Tuchukue unga yetu. Kweli.
Ukasema hukusema mwisho wa wiki, ulisema after 6 months. Ulipoulizwa ukasema ni watu wa Azimio wanatuma hao majournalist wakuulize maswali. William Samoei Ruto, mimi sijasomea journalist na hata sijui ni nini, lakini nataka kuuliza hivi, ile unga ulisema ya 150 inauzwa Karen ama inauzwa Roysambu?
Uko wapi?
Ukasema mtungi ni 300, inauzwa Karen ama inauzwa Githurai?
Chukua hiyo mtungi twende tuuze.
Sisi William Samoei Ruto, hata gasi ikiuzwa shilingi ngapi, sisi hatuna haja na gasi, sisi tuko haja na tumbo.
Hatutaki gas.
Manake hata tunaweza kula hiyo vitu bichi na tulale na tuamuke na tuendelee na safari.
Tuamke.
William Samoei Ruto, the youth of this Kenya, they are more educated than you. Huwezi beba the youth wa Kenya that kwamba utawapeleka kwa mjengo.
Hawezi.
Sisi wote hatuwezi toshea kwa mjengo.
Umetudharau. Ukitupea wheelbarrow tutakulima.
William Samoei Ruto, there's no any gazettement yenye ulifanya, ulisema kwamba kampuni zinajenga hapa nyumba Kenya ni kampuni gani? Unatuambia at every house 5 fundis. Nataka Ruto, William Samoei Ruto, utuambie leo ni foreman wangapi wako kwa hiyo nyumba, ni youth wangapi wako kwa hiyo nyumba, ni watu wa mkono ngapi wako kwa hiyo nyumba, na Wakenya ni wangapi?
Ni wangapi? Ni wangapi hapo?
Saa hii umefanya paka hapa Kenya Wakongo wanakuja kufanya kazi yenye Wakenya wangekuwa wanafanya. Mkongo, foreigners they are doing more jobs than even Kenyans here. Ile kazi Mkenya angeenda hapa akafanya kazi ya 300, saa hii inalipwa 200 na Mkongo na Mburundi na nchi zingine. Alafu unatuambia hapa kwamba unajali wa Kenya. Unajali wa Kenya wakati umechukua pesa ya Kenya umepeleka Zambia, unalima shamba huko, unalima mahindi. What is the expenses za kulima mahindi Zambia na hapa Kenya kuna shamba?
Watu wa Zambia ndio wanapalilia.
William Samoei Ruto, ile siku ulichaguliwa ulisema you need a robust opposition side. Sisi tunataka kuambia tumeamua bega kwa bega, mbele na nyuma, tunataka kuoversight hiyo government yako, na usitutumie polisi, manake polisi they are few than this Kenya.
Si ndio? Usitutumie. Hauwezi.
Hao matajiri hao unalinda, hao ambao unajengea manyumba. William Ruto, huwezi nidanganya. Kama polisi hana nyumba, anaishi kwa nyumba ya mabati, wanaishi watu 5 na ako na viatu hata zimeraruka, analala njaa na hana nyumba.
Na ako na viatu imeraruka. Hapaki rangi.
William Samoei Ruto, mama anauza mboga Githurai, atapata aje nyumba? Kama jeshi anakaa kwa baraki na hana nyumba, atapata hiyo nyumba haje? Unatuambia tuna save, unatuambia ati una save ati after 10 years tunaweza withdraw.
Kutuuza akili. Wewe ni mwizi, unataka kutuibia.
William Samoei Ruto, kama wewe uliacha project za Uhuru, how sure are you kama president mwenye ataingia ataendeleza na hiyo mswada yako ya kusave pesa? Umetuibia kwa Hustler Fund, tunakopa 500 unatukata 25, ati unakata.
NHIF
Umetuibia NHIF, tunaweka pesa huko haitusaidii kazi.
haiendi. Unaibia wagonjwa, unaibia wagonjwa.
Wewe ulilia machozi ukasema wewe ni mtu wa Mungu.
Amelaaniwa ule anaibia hata wagonjwa. Umeibia wagonjwa, mtu anaenda hospitali hapati dawa. William Samoei Ruto, tunajua mpango yako. Unataka kutumia Kindiki ndio auwe vijana wa Mount Kenya. Ndio wakiamuka unasema ati oh, mara hawa ni Mungiki. William Samoei Ruto, hakuna Mungiki Mount Kenya.
Hakuna.
Hakuna walevi Mount Kenya.
Hakuna.
Wewe ndio umelewa na uchawi wa Nigeria.
Ni wewe.
Uliita wa Nigeria wenye mandevu kubwa. Hapa Kenya tunajua mtu mwenye ako na ndevu kubwa hapa Kenya ni mmoja na anaitwa War. Ungeita War ukamweka hapo, ukaita Ng'ang'a the Command akuombee kuliko kuita ule anaitwa Shakahola ule wa Mackenzie.
Akuombee. Unaanza kulia.
William Samoei Ruto, umetudanganya ati wewe unachukua 37 acres pale Shakahola za kujenga museum. Sisi hatuhitaji museum.
Hatutaki museum.
Sisi tunataka ututafutie shamba mahali tutakuwa tunapanda chakula, mama anapanda chakula yake, anapata na kula. Na wacha niongeleshe wananchi. Sisi wananchi tusibebwe ufala. Kama sukari imepanda, mama zetu walikuwa wanakunywa chai bila sukari.
Sukari.
Na juu wakina Kanini Kega wameenda huko kwa Ruto ndio wapewe chance ya kuleta sukari wakitoka ng'ambo.
Tukatae.
Sisi hatutakunywa sukari.
Hatutakunywa sukari.
Wewe William Samoei Ruto, si umeongeza mkate? Mimi nililelewa na ngwashe.
Ngwashe.
Mimi nitakuwa nakunywa chai na ngwashe. Sitaenda kwa duka kununua mkate.
Pia na ngwashe.
William Samoei Ruto, umesema kwamba umezero rate mtu akiimport kitu ati umetoa tax. Hao wananchi wa hapa chini, hawa mahustler, hakuna kitu tuna import.
Sisi tuna import. Acha kutudanganya.
Sisi tunatumiwanga mahindi kutoka Kakamega, ikikuja Nairobi tunasiaga, tunakula uga na mbukinya. Usituletee ujinga ya hapa import umezero rate. Sisi William Ruto, the only thing you can assist us ku make sure kwamba unaamusha nchi ya Kenya.
Unga ishuke.
Enda waamushe viwanda za majani Murang'a. Amusha viwanda za majani Nyeri. Amusha kiwanda ya sukari huko Mumias. Amusha kiwanda ya sukari huko Nzoia. Hivyo ndio William Ruto utakuwa umetusaidia. Umechukua ma reject yenye ilikuwa imekataliwa na wananchi kama Kidero, unampea kazi.
Umepea Na wezi.
Kama Obado mwenye alikuwa ameua mtoto kama ako kwa tumbo, umempea kazi.
Aisha Juma.
Aisha Juma jangili yenye imeua mtu huko, umempea kazi.
Ule mwingine
William Samoei Ruto, unataka sisi mwingine alirepu mtu huko, umempea kazi.
Kuna rapist huko pia, rapist.
Unataka turepu wananchi ndio utupee?
Pia na gunia NYS umepatia kazi.
William Samoei Ruto,
Mwenyewe uliiba mahindi umejipea kazi.
William Samoei Ruto, Wewe ulilia sana kwa ulichoma kanisa, hiyo kanisa hujai enda kujenga.
Nani wewe?
William Samoei Ruto, rudi Eldoret mahali panaitwa Kiambaa, jenga kanisa ya Kiambaa pande hiyo, kweli tutajua wewe ni mcha Mungu.
Uombe msamaha.
Wacha hii maombi unaomba. The more unaomba, Mungu anatupiga na laana zaidi. The more unaomba, mashetani zinajaa. The more unaomba, njaa inajaa. William Samoei Ruto, wachana na maombi.
Wachana nayo.
Wacha Raila Amolo Odinga. Ile siku tulienda maandamano siku ya kwanza, ndio Mungu aliamua kuangusha mvua mingi sana hapa Kenya.
Ndio hiyo.
Ile siku Raila ataitisha maandamano Ruto, na nataka nikuambie hiyo siku wananchi wataanza kwenda makanisani, Manake Uhuru Muigai Kenyatta amepakwa mafuta na Mungu.
Wataenda. Amepakwa.
Raila Amolo Odinga amepakwa mafuta na Mungu.
Amepakwa. Mwambie.
Martha Karua amepakwa mafuta na Mungu.
Kalonzo.
Hii nchi haihitaji shetani in the name of William Samoei Ruto. William Ruto, wewe ni shetani.
Wewe ni Shakahola, wewe ni Shakahola.
Wacha kutuombea, wacha sisi tujiombee. Wewe Recho, kama umeshindwa kulinda bwana yako, umeshindwa kumpikia maana anakonda konda, pikia yeye chakula pekee, peleka yeye trip pale Weston, si kuna chakula, mwambie juu baba, hii hoteli ni yako, kula free, hautalipa mpaka utoke hapa miezi 3 kama umenona.
Au umenona.
William Samoei Ruto, ulisema oh, ati wewe ukuli na ulali. Si nataka kuambia leo, enda ulale, naenda ukule ushibe.
Enda ulale. Alafu ulale.
Usitufikirie, manake hakuna haja kufikiria mtu akufikirii.
Hatutaki ufanyie
Hata dem unafikirianga dem mwenye anakufikiria.
Kufikiria.
William Samoei Ruto, wewe uko na moja ni kama yangu.
Kama yangu.
Kama yangu.
Uko na bibi moja mingi sana, mimi hata niko na moja. Juu mimi ni Mkristo, tunakuanga na bibi moja. Wewe uko na mingi sana kama ule wa Minister of Health ule na Wafula kutoka kule Trans Nzoia, ukampea kazi.
Na Omanga. Na tabia yako na Omanga.
Mwingine hapa wa Kajiado ukampea kazi.
Pasari ulishamchukua.
Yaani serikali imekuwa ya mabibi zako. Mtu akikuja kwako unamwambia achukue demu, pahali yeye achukue pesa akuja asaidia wananchi. Gachagua, na wewe nataka nikuongeleshe.
Wewe umefunikiwa wewe.
Hauwezi kuwa unaniambia ati bibi yako ni pastor alisoma Alliance High School. Mimi hata sijui Alliance ni wapi, hata bibi yangu ajua Alliance ni wapi, lakini hawezi reason kama bibi yako vile ana reason.
Hawezi.
Your wife is the project of Pastor Pius Mwiru mwenye alisimama pale Kamukunji kama amesimama president na hata hakupigiwa kura pale Kamukunji.
Kweli. Hakupata kitu. Hata na mtoto wake.
Sasa Gachagua, wacha kutuambia bibi yako ni pastor.
Hakuna.
Bibi yako kama ni pastor angekuwa anakuombea ukajua baba yako. Mpaka saa hii Rigathi Gachagua hujajua baba yako. Hukuenda ukaomba Moi baba yako msamaha kama hajakufa. Wewe na William Samoei Ruto 2007 mlikula ng'ombe za Moi, mkachoma zingine. Moi alikufa kama hajawasamea, na ndio maana mnasumbuka. Mtaomba sana, mabibi zenu wataenda kanisani sana. Muachane na sisi, hiyo ni serikali ya na kama mnataka tuwapee certificate ya kujiuza, kumbukeni William Samoei Ruto.
Serikali ya wezi.
Ukienda na hizo Omanga, ukienda na huyo Sabina Chege huyo kujia hapa Githurai ni free, usisambaze hiyo kitu.
Najua lodging zote. Chege anajua lodging.